Ya Wakenya ni aje? I hope mko fiti kabisa. Sasa Wakenya, kuna kitu kingine imeshangaza sana kwa CS of Treasury John Mbadi. John Mbadi anasema government should not pay for examination fee, should not pay for examination. Ati government should not pay examination fees for our candidates who are going to do national exams. So anaendelea akasema kuna wazazi wale ambao wanalipa wa 3 million fees per year na 1 million fees, 1 million Kenya shillings fees per year. So mi nauliza huyu John Mbadi, unajua John Mbadi ni kama yani amerogwa, ajui anafanya nini. Ni hao ndio experts tuliambiwa wanaletwa tuliambiwa wamepelekwa kwa government. Wakenya, wacha niwaulize swali moja. Ni wangapi wanalipa 1 million Kenyan shillings school fees per year hapa Kenya? Wangapi wanalipa 3 million school fees, 3 million Kenyan shillings school fees per year hapa Kenya? Hebu niambie, hiyo pesa hata university, ukienda university kumaliza college yako, hiyo pesa ni mingi sana. Kumaliza college hata haifiki 1 million. Sasa yeye ana reason, yani vile ako na pesa anafikiria Wakenya pia wako na pesa. So kumaanisha John Mbadi anataka kunyanyasa Kunyanyasa Wakenya wale ambao hawana pesa. Atuo ndiye anatuambia yeye ni Mjaluo. Yeye ni Mjaluo na sisi tumejua our backbone is education, Wajaluo. Tena yeye yani inafaa apromote education, lakini yeye anaendelea kunyanyasa education. Hiyo ndo maana mi nasema hakuna experts baba alipeleka kwa government. Baba alipeleka wale wa kukula, sio expert, ni wale wa kukula. Hakuna experts. Yani hii serikali ndio performance ya baba iko very poor. Poor. Hatutaki kudanganyana. Very very poor. Unajua inafaa umwambie mtu kweli ndiye ajue mambo iko hivi. Sijuzi baba alisema Gen Z walimwambia atulie. Mbona anaongea? Si atulie. Baba atulie. So Wakenya, mi naona somebody like John Mbadi. John Mbadi anafanya nini by the way? Anafanya nini kwa hii serikali? Anafanya nini? Tujiulize tu anafanya nini? Hawa ndio wale ambao kama baba ataachana mambo ya siasa, hawa ndio utasikia wanatembea na bakuli hapa Nairobi. Afadhali sisi tumezoea. Tumezoea hardship. Iko hakuna, si tuna survive. Hao ndio utasikia wanatembea na bakuli hapa Nairobi kama baba hatakuwa. Akina likes of John Mbadi, Opiyo Wandayi, akina Peter Opondo Kaluma. Afadhali Peter Opondo Kaluma amesomea law. Atatafuta law firm. PLO Lumumba atamwajiri. So Wakenya, mi naona hawa jamaa watolewe hata before 2027. Hiyo kitu ndio inaweza kuwa fiti. Before 2027 hawa jamaa waende home, kwa sababu mwenye ako na akili hawezi tuambia kitu kama hiyo. That's a dunderhead. That's a very dunderhead thinking capacity. So Wakenya, sisi hatuna shida. Ile mbaya lazima tukosoe, ile mzuri tunanyambaza. Hiyo ndio uzuri wetu. Sasa Wakenya, kama hii ndio first time yako ya kuwatch YouTube channel yangu, enda pale subscribe, enda pale comment, like, then you share.
Thank you very much Wakenya. Asanteni sana.